Hello, naitwa Mwalimu Dislas Sadok Kenyanya, ni mwalimu wa shule ya sekondari Magnus iliyopo kata ya Pugu, mtaa wa Kigogo Fresh. Shule yetu tunajikita kwenye mitaala yote. Mtaala wa kwanza ni mtaala wa michezo, mtaala wa pili ni mtaala wa biashara, mtaala wa tatu ni mtaala wa michepuo ya sanaa au arts. Nitazungumzia sana kwenye upande wa nyanja ya michezo kwa sababu sasa hivi michezo iko worldwide, iko imesambaa sana, na tunaona rais wetu wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan anasapoti sana michezo. Hivyo Magnus Sekondari tuna watoto wenye vipaji vingi sana. Tunajikita kwenye michezo ifuatayo Magnus Sekondari. Mchezo wa kwanza ni mchezo wa mpira wa mikono, yaani handball. Huu mchezo tumebobea sana na tunawatrain watoto vizuri sana. Ukizingatia mashindano ya FEASSSA ambayo pia nchi ina support au mashindano, tumeshabahatika kupeleka watoto nchi kama Ivory Coast, nchi kama Ethiopia, nchi kama Uganda, nchi kama Kenya, pia Burundi. Hivyo Magnus Secondary School tunajitahidi sana kwenye mpira wa mikono. Hatujasahau pia mpira wa miguu. Tuko vizuri sana. Tuna watoto wa kidato cha kwanza mpaka cha nne Magnus Secondary School wanafanya vizuri sana, ni watoto wazuri sana katika michezo. Wanajitahidi darasani pia hadi kwenye michezo, kwa sababu lengo la michezo tunawafundisha kama michezo ni ajira, pia michezo ni furaha. Hivyo Magnus Secondary School tuna watoto waliobobea sana. Ombi letu kwa serikali au kwa wanaohusika na michezo TFF, hivyo tunaomba supporters support wa support sana kwenye upande wa vifaa vya michezo, either kwa kutuletea jezi, mipira na baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika kama cones, bibs kwa ajili ya watoto kufanyia mazoezi, na tunapenda pia wao wanatualika kwenye academy zinazotambulika na serikali au ambazo ni za mtu binafsi ili tuweze kuendeleza michezo. Wakitualika siku yoyote, sisi tuko tayari na tutashiriki michezo hiyo. Hivyo nipende kuwakaribisha ndugu wazazi, walezi na wote na wadau wote wa elimu wanaojikita sana kwenye michezo na taaluma, mje Magnus Secondary School mjionee vipaji vya watoto ili tuweze kuinua vipaji vyao, kwa sababu watoto wanajua mipira ya aina yote: football, volleyball, handball, netball, cricket. Hiyo michezo yote Magnus Secondary School tunaicheza vizuri sana, na watoto wako vizuri sana kwenye hiyo michezo, kwa sababu wana mwalimu wa michezo aliyebobea. Kwa hiyo tunafundisha darasani pia uwanjani. Karibu sana Magnus Secondary School, nikukaribishe na ukija tutakupokea kwa wema. Karibu sana. Kwa upande wa kuwatoa vijana, ni kuondoe shaka ndugu mwanahabari. Kwa mwaka jana, experience tu ya mwaka jana, nitakupa mfano ambao uko hai. Tulibahatika kutoa vijana wanne ambao wameshiriki mashindano ya Afrika Mashariki, yaani FEASSSA, wameenda nchini Kenya. Miongoni mwa vijana hao mmoja amepata scholarship au sponsorship ya kusomeshwa chuo cha Kampala Uganda bure. Atasoma hapo mpaka atakapomaliza shule ya elimu ya juu. Anaitwa Bakari Omari.
Naitwa Rehema Abdalla naye natokea katika shule ya Magnus. Katika mchezo huu nimeweza kucheza mpaka nimefika ngazi ya taifa. Pia namshukuru mkuu wa shule na walimu wote hapa waliweza kunisapoti katika mchezo huu. Na pia nashauri wasichana wenzangu wote katika shule tofauti kuweza kuja hapa Magnus na kushiriki katika mchezo huu. Asanteni.
Ni mchezo gani hujautaja?
Mimi Rehema nachezea mchezo wa nini? Handball, mpira wa mkono.
Nasikia umechaguliwa timu ya taifa ya handball. Ulivyojisikia, ulivyochaguliwa, ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri kwa sababu nilikutana na watu tofauti waliweza kuniongeza kiwango changu cha uchezaji.
Unadhani nini kifanyike kwa shule hii ili kukupa uwezo zaidi?
Kinachotakiwa kufanyika ni walimu kuongeza bidii katika kutufanyisha mazoezi na pia kuongeza timu ili tuwe na timu nzuri ya kuweza kushiriki vizuri katika michezo.
Wito wako kwa jinsia ya kike ambapo wameona michezo kama vile ni kupoteza muda, kwako unazungumzaje na wito gani pia?
Nawaita wasichana wenzangu kuja kushiriki mchezo huu kwa sababu mchezo huu pia una faida.
Na unasaidia katika kukua vizuri kiafya.
Unadhani michezo ina faida gani kwako?
Kwangu mimi michezo imeweza kunisaidia kunijenga mwili, pia imeweza kunisaidia kujuana na watu mbalimbali na mikoa tofauti.
Kwa majina naitwa Esther Fred Mwita, ni mwanafunzi kidato cha nne katika shule ya Secondary Magnus School. Ni mwanamichezo wa netball. Nasema asante kwa katika viongozi wa shule, mkurugenzi, headmaster, second master na walimu wengine kwa sababu wameweza kutuwezesha katika kuendelea katika michezo, wametufundisha physical exercise ambazo zinaweza kusaidia katika michezo, na pia nimeweza kuendelea kitaaluma, manake unapofanya michezo inakufanya inaweza kukusaidia katika kitaaluma na pia kuendelea, manake nimeenda hadi nimeingia katika mashindano ya international mara tatu sasa hivi. Nachotaka kuwaambia wazazi na ndugu wengine ni kuwaleta wanafunzi kutoka huko kuja hapa katika shule ya Magnus Secondary School kwa sababu ni nzuri katika michezo na inaweza kufanya wanafunzi waweze kuendelea kwa kimaendeleo ya kiphysical na kwa kimaendeleo ya academic.
Mimi David napenda nifike Ulaya huko. Cheze kama Lamine.
Na nani role model wako kwenye football?
Role model ni Lamine.
Neno lako lipi kwa mkurugenzi wa shule hii?
Mimi neno langu kwa mkurugenzi kwamba amezidi kusapoti katika michezo, hata kielimu pia. Kwa hiyo aendelee hivyo hivyo kwa juhudi zake.
Vipi kwa upande wa walimu?
Walimu hapo vizuri, wanafundisha jitihada. Pia tunapenda mje Magnus Sekondari, tunakaribisha.
Asante.
Kwa majina naitwa Juma Kibwana Mohamed, mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Magnus, ni mchezaji wa mpira wa miguu ambaye anacheza namba 11 kutokea huku pembeni upande wa kulia. Kama midau wa michezo, tunataka udhamini katika shule yetu na serikali tusaidie kunyanyua uchumi katika shule yetu na upande wa michezo. Na mwaka jana tulibahatika kwenda kushiriki katika mashindano ya Bonanza ya Nyerere Day ambayo ilifanyika tarehe 13 mwezi wa 10 na tukajaliwa kuwa washindi wa pili. Na Mungu akipenda tutafanya vizuri zaidi. Naomba serikali tuone.
Labda kuna faida gani ya kucheza mpira?
Pindi tunapocheza mpira tunaweka miili yetu sawa, na kama sisi wanafunzi natusaidia pia kujiandaa vizuri, maanake michezo inamsaidia mwanafunzi pia kufungua ufahamu wake.
Na kiwasha.